Mpunga ni zao la pili la chakula kwa umuhimu linalolimwa sehemu nyingi nchini Tanzania. Umuhimu wa zao hili umeongezeka kuanzia muongo uliopita kutokana na jamii za mijini na vijijini kupendelea zaidi kula wali na kupunguza ulaji wa vyakula vingine na kulifanya zao hili kuwa la chakula na la kibiashara. Mvua ni chanzo kikuu cha maji kwenye kilimo cha mpunga. Viwango vya mahitaji ya maji katika kukua kwa mpunga hutofautiana miongoni mwa aina ya mpunga. Mpunga hupandwa katika mazingira mbalimbali kutegemea uhitaji wake wa maji. Zipo aina tatu kuu za mazingira zinazolimwa mpunga kulingana na upatikanaji wa maji au hali ya mwinuko wa nchi. Mazingira haya ni kilimo cha mpunga wa bondeni kinachotegemea mvua 72%, kilimo cha mpunga kwenye miinuko 20%, pamoja na kilimo cha mpunga cha umwagiliaji 8%. Wakati tukielekea katika msimu wa maandalizi wa mashamba ya mpunga, tumekuletea mambo kadhaa ya kuzingatia ili kulima kilimo chenye tija. Kuna njia mbalimbali zinazotumika kuandaa mashamba. Kati ya njia hizi ni pamoja na kufyeka, kung'oa visiki pamoja na kulima, ambapo shamba linaweza kulimwa kwa kutumia jembe la mkono, ikiwa ni njia mojawapo ambayo wakulima wengi wamekuwa wakiitumia. Njia nyingine ni jembe la kukokotwa na mnyama kama vile ng'ombe, njia ya pawatila pamoja na njia ya matrekta. Matumizi ya mbegu bora ni muhimu katika upatikanaji wa mavuno mengi na bora. Kuna makundi mawili ya mbegu za mpunga ambayo ni mbegu za asili pamoja na mbegu bora za mpunga. Mbegu za asili za mpunga ni zile ambazo zimetumika kwa miaka mingi katika historia ya kilimo. Kuna aina nyingi ya mipunga ya asili iliyolimwa sehemu mbalimbali hapa nchini kama vile Supa, Kihogo, Kula na Bwana, Shingo ya Mwali na kadhalika. Mbegu bora za mpunga hizi ni zile zilizoboreshwa kutokana na mbegu za asili. Mfano, mbegu za mpunga zilizoboreshwa ni kama vile Katrin IR54 na IR64 zinafaa sana hasa kwa kilimo cha umwagiliaji. Twende tukamsikilize Ezekia Fadhili Mtenzi ambaye ni mtaalam na mdau wa kilimo hiki cha mpunga, atueleze nini cha kufuata katika maandalizi ya shamba la mpunga ili uweze kupata mazao yenye tija.
Kwa sasa hivi tunaelekea msimu wa kilimo. Sasa niwape machache jinsi ya uandaaji, jinsi ya kilimo kinavyofanyika kuanzia mpando mpaka muda wa mavuno. Kwanza kabisa inatakiwa uone shamba, uliandae vizuri. Utakavyoliandaa lile shamba vizuri, umeshaliweka sawa, utakuja kwenye mbegu. Ile mbegu, jinsi ya uandaaji sasa, kuna mbegu za aina nyingi. Kuna Salo 5, kuna India rangi, kuna mwenda mbio, kuna Zambia fupi, kuna Malomo, kuna Chaka, kuna Komboka, kuna Mbawa mbili, kadha wa kadha. Kwa maana hiyo sasa, kwa kanda letu hii na eneo letu hili na bonde letu hili, mbegu ambayo ni bora zaidi ni Salo 5. Ndiyo ambayo hata kwenye kipato inakuwa vizuri tofauti na hizi mbegu zingine. Kwa nini nasema bora zaidi ile mbegu? Joto la wastani, baridi ya wastani. Ile mbegu haitaki baridi sana, haitaki joto sana. Naelewa? Baada ya hapo sasa tunaandaa kitalu chetu, na zile mbegu zinakuwa ni bora lakini sio bora zaidi. Ili iwe bora zaidi lazima uipatie maandalizi. Unaweza ukaipepeta ile mbegu kwa kutumia ungo au ukaiengua kwa kutumia maji. Kwa hiyo ukiweka ile mbegu na kwenye maji, yani ukichanganya na maji hivi, kama unaenda kumwaga kesho kutwa au kesho, unaweza ukaenda siku tatu nyuma kusema ni pepete ile mbegu ya, yale mabiwa yale yatoke, au nikaiweka kwenye maji yale mabiwa yafanyeje, yaelee juu, zeni niyatoe ile mbegu ichuchumae chini, ndio ambayo utapata mbegu ambayo iliyo bora zaidi. Wakati huo sasa ukishafanya hivyo, unaweza ukaichukua ukaifunga kwenye mfuko ikakaa siku moja. Wakati huo kitalu chako kule umeshakiandaa vizuri, Utaichukua ile mbegu siku umeshapanga bwana, ni kesho kutwa au mtondogoo, unaiandaa mbegu yako vizuri, unaenda nayo kule, unaimwaga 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 vizuri kabisa. Ikiona vizuri zaidi, ili yote vizuri zaidi, unaweza ukatumia aina ya turubai au samadi. Sasa wanashauri sana utumie samadi kwa sababu turubai linaweza likafanyaje, likaunguza ile mbegu juu. Baada ya jua kuwaka sana, ile mbegu, ule mmea utakavyochomoza kugusana na ile turubai, inaenda kuchoma ile mbegu. Kwa hiyo wanashauri sana, tunashauri sana tutumie ile samadi. Tukishaitumia ile samadi, tukiifunika ile samadi, ile mbegu ndani ya siku 6, siku 7 au 5, yani kuanzia 5, 6, 7, ile mbegu ukienda pale utakuta imeshaanza kufanyaje? Kuchomoa. Baadaye sasa utaendelea kuihudumia ile mbegu. Utakavyoihudumia ile mbegu itaenda itaenda itaenda. Kama kuna uwezekano, kama una haraka sana ya ile kutumia ile mbegu, unaweza ukachukua mbolea aina ya urea ambayo ya kuza, utaimiminia tu kwa mbali kidogo, hata lita 1 au lita 2, inategemeana na wingi wa mbegu ulioimwaga. Ukishafanya hivyo sasa, ile mbegu ni vizuri zaidi uipande ndani ya wiki 3. Wiki 3 ndo mbegu inafanyaje? Inaruhusiwa ile kupanda, kuanzia 3 mpaka mwezi. Ina maana ukipanda ndani ya wiki 3 au mwezi, ule mmea wako utakavyoinjika kwenye lile shamba ambalo umeshaliandaa, umelikatua, umelivuruga, umeanza kupandikiza, ule mmea utakaopanda ndani ya siku kwa wiki 3, takriban naamini wiki 3 au mwezi, ile ndiyo mbegu bora ambayo hata mizizi yake, hata kupacha kwake kwenyewe kutakuwa vizuri bora zaidi kuliko ile ambayo itakayopanda ndani ya mwezi mmoja au zaidi. Utakapoipanda ile mbegu vizuri sana au vizuri zaidi, kuna dawa fulani hivi tunaziita lilo. Tunaita dawa fulani inaitwa lilo kwa ajili ya kusindika majani kwenye ule mpunga. Baadaye sasa tutachukua ile dawa tutachanganya na maji. Tukishapanda pale, kama tumepanda leo, kesho asubuhi tumevuruga leo, leo tunapanda, tunamaliza, kesho tunapiga ile dawa inaitwa lilo, ambayo ile kazi yake ni kusindika majani, ambayo inapunguza wingi wa nini? Wa palizi. Sio kama palizi haitakuwepo, itakuwepo, ila inafanyaje? Inapunguza wingi wa majani kwenye mpunga. Tukishafanya vile sasa, tumepiga hiyo dawa, siku 2 mbele tena tunatumia mbolea aina ya dapu kwa ajili ya kupandia. Tutaichukua ile dapu, tutapanda, tutaimwaga shambani, yaani tutanyunyizia mle shambani ambako mfanyeje tumeipanda, tumeipandikiza ule mmea. Ule mmea utazidi kwenda, utazidi kwenda, utazidi kwenda. Ule mmea wenyewe utakwambia tu saizi unahitaji mbolea fulani. Kwa maana hiyo sasa, mbolea ya pili sasa tutakuja tutapiga mbolea ambayo inaitwa kuzia urea. Wakati huo sasa inategemeana na ardhi. Inategemeana na ardhi. Kuna ardhi zingine zinakuwa kama zina chumvi chumvi. Kwa mfano magadi, tunaweza tukaichukua mbolea aina ya urea au SA, yani urea pamoja na SA tukazimix, tukazipiga kwa pamoja, ili ile ardhi ambayo yenye ardhi yenyewe yenye chumvi chumvi, ile urea ile SA inaenda kupunguza makali ya ile chumvi chumvi, ili mmea ufanyaje, uende vizuri. Baada ya hapo sasa, ule mmea tena vile vile utakuambia huu mmea una shida hii, una shida hii. Kwa mfano sasa, ule mmea kuna wanaitaga wanasema wadudu, kunakuwa na wadudu, lazima tutumie dawa ya dudu kupiga ule Mmea ili ule mmea uende vizuri lazima utumie dawa. Sasa kuna dawa za aina mbalimbali, kuna Ninja, kuna Mupafos. Zote hizo ni dawa za wadudu. Inategemeana sasa wewe unataka dawa gani. Kuna zingine dawa zingine kwa shambani zinakaa takriban mwezi, zingine zinakaa wiki 3 zinakuwa zimeisha makali, zingine zinakaa wiki zinaisha makali, zingine zinakaa wiki 2 zinaisha makali. Lakini wewe sasa ndio pendekezo lako sasa, je, unataka kupiga mara mbili zaidi au upige mara moja tu kutokana na ubora wa ile dawa? Tutakwenda baada ya hapo sasa, itafika muda fulani ule mpunga tena utahitaji mbolea, ambayo ile mbolea ni ya kuzalisha. Mbolea inaitwa keni, tutaipiga shambani. Utaona ule mpunga una dalili fulani hivi, ndio tunaipiga ile mbolea ambayo inaitwa keni. Baada ya pale sasa ndio tutaendelea sasa na shughuli zingine, kusema tungoja tuendelee kuingiza maji, kupunguza maji, kuingiza maji. Inategemeana na lile shamba liko maeneo gani. Kama liko kwenye baridi sana, yale maji unayafunga yapate moto kidogo. Kama shamba liko kwenye joto, ndio hivyo hivyo, yani unaweza kufanyaje ukayaacha. Ila sehemu yenye baridi yale maji unakuwa unayafunga unayafungua, ili yale maji yao yanafanya nini? Yanachangana. Kama ni jua linapiga, haya yaendelee kutulia humo shambani. Baada ya pale sasa, hiyo ndio hatua ya mwisho kabisa. Hiyo keni, hiyo ndio mbolea inakuwa ya mwisho kabisa katika kwenye kilimo cha mpunga. Baada ya hapo utasubiri mavuno tu. Na ule mpunga sasa utaanza kuchanua. Baada ya kuchanua utaanza kama kuinama. Utakavyoinama, kuna mipunga mingine inachanua alafu inainama, baadaye inakuja kuiva. Kuna mingine itakavyokuwa inainama inaanza kufanyaje? Kuiva. Kwa mfano Salo 5 hiyo inavyoinama tu inaanza kufanyaje? Kuiva. Baadaye sasa inategemeana tena na hilo shamba liko mazingira gani. Kuna mashamba mengine, kwa sababu saizi hapa saizi teknolojia imeshakuja, kuna combine. Zamani ilikuwa ni nini? Ile siku wanatumia siku skelemu kufyekea. Kwa hiyo lazima ule mpunga unavyokomaa lazima watoe kwanza maji yatoke, wapate sehemu ya kutandika turubai ili watakavyokuwa wanafyeka ule mpunga wafanyeje? Waweke pale kwa ajili ya kupigwa. Lakini saizi teknolojia imekuja kwa ajili ya makombaini haya. Mtu hata kama hayapo maji, yasiwepo maji, unavuna tu, watu wanafunga, wanaondoka nacho, wanapeleka sehemu ambazo kavu. Baadaye sasa ule mpunga umefika siku ya mavuno. Sasa ndio tutaita vitendea kazi sasa hivyo, kama kombaini nini, unaenda pale unaingiza kombaini lako, unalivuna, utakavovuna unaondoka nao mzigo wako, unaenda nao nyumbani. Lakini sasa utakavovuna ule mpunga, huwezi ukausema nichukue huo mpunga kwa siku hiyo nifanyaje, niuanike. Hapana. Ule mpunga utakavovuna unaweza ukaukalisha siku 2 mpaka 3, ndipo ufanyaje, uanike. Kwa nini nazungumzia kusema siku 2 au 3? Mule kwenye lile shamba unalovuna lile, sio 100% mpunga wote utakuwa umefanyaje, umeiva, lakini unakuwa umefanyaje, umekomaa. Kwa maana hiyo sasa tunavyouacha siku 2 au 3, unajichanganya na ule mwingine ambao haujaiva, ila umekomaa ila haujaiva, unaambatana na nini? Na ule mwingine ambao umefanyaje, umekomaa, unakuwa sample moja. Basi utauanika. Utakavouanika inategemeana sasa ule mpunga umeuanika umekauka vizuri, na kama hujakauka vizuri basi unaweza ukaufunika, kesho yake asubuhi ukaamkia kufanyaje, kuanika tena. Utakavouanika ndo tunatafuta hifadhi yetu ya mifuko. Kwa mfano kama unavyoona hivi, tunaweka kwenye bags zetu hizi, mifuko mingine hii hapa, unaweza kwa nani, kwa ujazo ukaushona, unaupanga steka.